Kama ndo kwanza unajiunga na chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mwanahabari na mtangazaji mkongwe nchini Tanzania na msemaji wa klabu za majeshi, msemaji wa klabu ya JKT Tanzania, Masau Bwire amewataka wanahabari wenzie ambao nao ni wasemaji wa Simba na Yanga na Azam waje kwake na wajifunze kutokana na yeye, waje wachukue somo, kwani Masau anaona vijana hao wamekosa weledi, wamevuka mipaka ya wanahabari na sasa wamehamia kwenye taarabu, sio tena usemaji. Masau anaenda mbali, anasema vijana wamekosa nidhamu, wanaongea vitu nje ya mpira, wanaropoka, wanatoa maneno yasiyokuwa na tija na faida ya mpira. Vijana wamekuwa ni waongeaji waropokaji wasiofuata misingi ya habari na kanuni za usemaji. Masau ameenda mbali na kuwataka wapoteze muda wao, waache shughuli zao na waende kwake wakapate darasa lililo huru litakalowasaidia vijana hao kurudi kwenye mstari na sio kufata mwemko. Wasiende kucheza mdundo wa mashabiki wao, wajitahidi kusimama kwenye misingi ya kazi yao. Masau ameenda mbali na kumsifia mwanahabari mwenzie mkongwe Masau Bwire. Amesema kwamba mimi na Tobias Kifaru wawili sisi ndo tuna uwezo wa kusimama hata kwenye media za Ulaya na kuisifia swala zima la mpira, lakini sio hawa mabwana wadogo. Wanaharibu kabisa tasnia hii, wanachafua kabisa hali ya hewa, na Tanzania tunaonekana hakuna wanahabari. Tanzania inaonekana wanahabari wake wote ni wahovyo kutokana na vijana hawa wawili na huyu watatu wa Azam wameingia kwenye mkumbo. Kama watahitaji basi na waje tena, na waje, na waje kabisa tena, waje na nidhamu, kwa sababu wanaingia jeshini, tutawaburuza.